Viongozi kadhaa wa kidini wamelalamikia kile wanachosema kuwa jaribio la kuanzisha somo hasa kuhusu ngono katika shule za nchi hii katika juhudi za kukabiliana na mimba za mapema. Viongozi hao wa kidini ambao pia wanapinga mswada wa afya ya uzazi mwaka 2019 ulio katika bunge la seneti, wanasema wazazi na walezi wanapaswa kuhakikisha watoto wao wanadumisha nidhamu ya hali ya juu na vilevile kuwafunza kuhusu maisha.
Visa vya mimba miongoni mwa wasichana wa umri mdogo vimeshangaza nchi, huku uchunguzi ukibainisha kwamba takriban wasichana 4,000 walio na umri wa miaka 19 kwenda chini walipachikwa mimba katika kaunti ya Machakos pekee kati ya mwezi Januari na mwezi Mei mwaka huu. Takwimu hizi zimefanya baadhi ya wadau kushinikiza kuanzishwa kwa somo kuhusu ngono katika shule humo nchini. Lakini pendekezo hilo na mswada wa afya ya uzazi wa mwaka 2019 ulio katika bunge la seneti umewakera baadhi ya viongozi wa kidini ambao wanasema kwamba nchi hii itakuwa imepoteza mwelekeo endapo hatua kama hizo zitatekelezwa.
Tunasherehekea sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Kristu.
Wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Holy Family Basilica kupitia kwenye runinga, viongozi wa kidini walipinga hatua kama hizo, badala yake kuwataka wazazi na walezi kutekeleza jukumu lao na kuhakikisha kwamba watoto wao wanadumisha nidhamu ya hali ya juu.
We strongly hold that safeguarding of all children is everyone's responsibility. We reiterate our belief that strong family values and personal responsibility on nurturing and safeguarding children can go a long way towards eradicating or significantly reducing child sexual exploitation and the resultant teenage pregnancies that scatter life goals of our dear children.
Viongozi hao wa kidini pia walitoa wito kwa serikali kuzisaidia familia ambazo zimeathiriwa na janga la COVID-19.
We also earnestly appeal to the government to support the bereaved families to bury with dignity their loved ones who have succumbed to COVID-19.
Katika kanisa la All Saints Cathedral, jumbe za kuwa na matumaini zilitolewa huku Wakenya wakihimizwa kusaidia wasiobahatika katika jamii.
In the scheme of things around God's perfect will, there is also what we call the human will. Therefore, our destinies and the realization of our destinies is connected to those two things: God's divine ordering of things and the choices we make as humanity out of the myriad options that life presents before us.
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.